فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, niliweka nadhiri ya jambo fulani lakini nikalikiuka jambo lenyewe. Je, nini nifanye ili kuondoa hiyo nadhiri? Aljawab, qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz fi surati al-Maida al-aya at-tasi'ati wath-thamanin: la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul ayman fakafaratuhu it'amu 10 masakin min 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu 3 ayamin dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Jawabu ya swala hili imo ndani ya aya ya Qur'ani katika surati Al-Maida aya nambari 89. Tafsiri aya hiyo amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Mwenyezi Mungu hatakushikeni kwa viapo vyenu vya upuuzi, yani viapo ambavyo havikusudiwi ukweli ndani yake, havikusudiwi kukusudiwa hasa maana ya kufanya jambo fulani, inaitwa yaminul lahwi. Lakini atakushikeni kwa mnavyoapa kweli kweli kwa makusudio. Sasa ikiwa mtu ameapa kisha akakiuka kile alichokiapa, nini afanye? Aya hiyo imeendelea kusema, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kafara yake, yani futo ya kosa hilo, ya jambo hilo, ya kiapo hicho ni moja, kuwalisha masikini 10 kwa chakula cha wastani mnachowalisha watu wenu, ahli zenu. Kwa hivyo kafara daraja la mwanzo ni hilo, uwalishe masikini 10 mlo kamili kama ule ambao unawalisha watu wako wa nyumbani kikawaida. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini pia akasema kwamba au kuwavisha, kwa maana una khiari. Ikiwa hukufanya hilo, basi una khiari nyingine ya pili, chagua moja kati ya hayo. Ya pili ni kwamba au kuwavisha, kwa maana wanunulie mavazi, vazi lenye kusitiri, vazi kamili kwa mujibu wa sheria, ambalo mtu akivaa anakuwa amekamilika vazi lake. Kuwavisha masikini 10. Ikiwa hukuweza kuwalisha, basi wavishe, wanunulie nguo. Au kumkomboa mtumwa, ambalo hili halipo. Lakini hali ni mbili hizo za kuchagua. Ikiwa hujaweza kufanya moja la kwanza manake au la pili, yote mawili hukuyaweza hayo, huna uwezo nayo yote mawili hayo, basi amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiyepata hayo basi afunge siku 3, yani afunge somu ya siku 3 mfululizo. Hiyo inakuwa ni futo ya kiapo ambacho amekiapa. Hii ndiyo kafara ya viapo vyenu mnapoapa, na hifadhini yamini zenu, yani viapo vyenu. Namna hivyo Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya zake ili mpate kushukuru. Kwa hivyo jawabu imo katika aya hiyo, natosheleza kwa maelezo hayo. Wallahu ta'ala a'lam.